الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، katika makosa yanayofanyika katika mavazi ya wanaume, irtidau malabisi shuhra, kuvaa nguo za shuhra, nguo za kujitangaza, nguo ambazo mtu anapovaa anakuwa yuko tofauti na wenzake. Qala wa hiya almalabisu shadha amma taarafa alayhi almuslimun. Malabisu shuhra ni zile nguo ambazo zimetoka na vile walivyozoea Waislamu. Mtu kuvaa vazi jingine ambavyo si vazi lililozoewa na Waislamu, hilo ndio vazi la shuhra, iwe ni vazi la juu au la chini, muhimu vazi ambalo Waislamu hawajazoea vazi hilo. Au ma yusharu lilmar'i biha likauniha fakhiratan jidda, au vazi ambalo mtu anaashiriwa kwa vazi hilo kuwa ni fakhira jiddan, vazi la fahari sana. Wayashtahiru bilubsiha amru sahibiha, na linatangaa kwa kuvaa vazi hilo jambo la yule aliyevaa. Hiyo ndiyo nguo inaitwa libasu shuhra, nguo ya shuhra. Kila vazi ambalo mtu anapovaa basi anakuwa ni mushtahir kwa watu kwamba fulani amevaa vazi fulani, vazi ambalo halijazoelewa na Waislamu. Wanahu dhalika, na mfano wa hayo. Wakadhalika lubsu almutaqashifu alladhi yashtahiru bihi labisuhu ma'a alqudrati ala ghairihi, vile vile vazi la mutakashif, yule mtu ambaye hana haja na starehe, vazi la chini, vazi duni ambalo pia anayevaa anakuwa ametangaa kwa vazi hilo pamoja na uwezo wa vazi jingine. Mtu anavaa nguo ya chini kabisa ambayo watu pia hawavai nguo hizo, hiyo pia inaitwa libasu shuhra, kwa sababu watu hawakuzoea nguo hizo za chini, nguo duni, yeye anazivaa. Qala wa hadha manhiyun anhu, jambo hili limekatazwa. Kwa hiyo aidha nguo ile au vazi lile liwe ni zuri sana au ni vazi baya sana la duni sana, yote inaitwa libasu shuhra. Wa hadha manhiyun anhu, hilo limekatazwa. Lima rawa Ahmad wa Abu Daud wa Ibn Majah an Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man labisa thawba shuhra albasahu Allahu thawba madhalla, mwenye kuvaa nguo ya shuhra ya kujitangaza, Allah atamvalisha nguo ya udhalili. Wa huwa hadithun hasan. Qala ash-Shawkani rahimahullah, wal hadithu yadullu ala tahrimi lubsi thawbi shuhra, hadithi hiyo inafahamisha kuharamishwa kuvaa nguo hiyo ya kutangaza, ya kujitangaza. Walaysa hadha alhadithu mukhtassan binafisi thiyabi, na hadithi hii haihusu ile nguo nzuri, bal qad yahsulu dhalika liman yalbasu thawban yukhalifu malbusa nnas, bali huenda likapatikana hilo kwa yule anayevaa nguo ambayo ina khalifu nguo za watu, minal fuqara, katika mafakiri, liyarahu nnasu, ili watu wamuone, fayataajabu min libasihi, alafu washangae watu wale na lile vazi hilo, wayatakiduhu, na analiitakidi kwamba ni vazi ambalo watu watashangaa nalo. Almuhimu, kila vazi ambalo watu wanalishangaa, watu hawakulizoea, iwe ni vazi la juu au vazi la chini, yote hiyo ni libasu shuhra, kuvaa nguo ambayo watu hawajaizoea. Qala Ibn Raslan, wa idha kana al-lubsu liqasdi al-ishtihari fi an-nas fala farqa baina rafi'i thiyabi wa wadhi'iha, ikiwa hiyo nguo mtu anavaa kwa ajili ya makusudio ya hiyo ishtihar, kutangaa kwa watu, Hapo hakuna farka baina ya nguo ya juu na ile nguo ya chini, nguo duni, hakuna farka baina ya hivyo. Ikiwa makusudio yake ni kwa ajili ya kuwa ana shura, anajitangaza kwa watu, hakuna farka baina ya kuwa ni nguo ya juu au ni nguo duni ya chini. Qala wal muwafiqu limalbusi nnasi wal mukhalif lianna at-tahrima yaduru ma'a al-ishtihar, ile yenye wafik nguo za watu na yenye kukhalif, kwa sababu tahrim ile maharamisho hayo, kuharamishwa huko kunazunguka pamoja na ishtihar, ile kutangaa. Illa ya hii tahrim ni ile kutangaa. Sasa iwe nguo hiyo ni ya juu sana au ni ya chini sana, yote imepatikana illa hiyo na itakuwa ni haramu. Khamisan, irtidau malabisa la tasturu al-awra, kuvaa nguo ambazo hazisitiri tupu. Irtidau malabisa la tasturu al-awra ni katika makosa kuvaa nguo ambazo hazisitiri tupu, kalmalabisi riyadhiya allati tudhhiru al-fakhidhaini, kama nguo hizi za riadha ambazo zinadhihirisha mapaja, wa ghairiha, na nguo nyingine, yani zile bukta zile fupi ambazo mapaja yanakuwa wazi. Hii ni katika makosa. Kadhalika walkhuruju biha amama nnas, na kutoka nazo mbele za watu, kuvaa nguo hizo za riadha fupi ambapo mapaja yanakuwa wazi, na kutoka mbele za watu. Qala auratu rajul minasurrati ila rukbataini, tupu ya mwanamume ni kutoka kitovu mpaka magoti. Hiyo ndiyo tupu ya mwanamume, kutoka kitovu mpaka magoti, hapo pakiwa wazi mtu ndio yuko tupu. Falfakhidhani min al-awra, mapaja ni katika tupu. Walmuslimu ma'murun bihifdhi auratihi, Muislamu ni mwenye kuamrishwa kuhifadhi na kulinda tupu yake, illa an zawjatihi au ma malakat yaminuhu, isipokuwa kwa mke wake au wale ambao imemiliki mikono yake, yani watumwa, isipokuwa wale vijakazi ambao imemiliki mikono yake, hapo yajuzu yeye kufunua tupu yake kwa mke wake na wale ambao vijakazi vyake ambao anaweza kuwajamii wale vijakazi. Kwa hiyo Muslim Muislamu anaamrishwa alinde tupu yake, asiiwache wazi, isipokuwa kwa mke wake na huyo kijakazi ambaye ni halali kwake kumuingilia na kumjamii. Fa'an Bahz ibn Hakim an abihi an jaddihi qala qultu ya Rasul Allah awratuna ma na'ti minha wa ma nadhar qala ihfadh awratak illa min zawjik au ma malakat yaminuk, tupu zetu yani wapi tuziwache wazi na wapi tuzifunike. Qala, Mtume akamwambia ihfadh aurataka, ihifadhi ilinde tupu yako, illa min zawjik, isipokuwa kwa mke wako, au ma malakat yaminuk, au yule ambaye imemiliki mikono yako, mkono wako wa kulia, yani huyo kijakazi. Kwa hiyo Muislamu haifai kuonesha tupu yake kwa mwanamume mwenzake. Mwanamume haifai kuonesha tupu yake kwa mwanamume mwenzake. Kadhalika mwanamke haifai kuonesha tupu yake kwa mwanamke mwenzake. Qultu fa idha kana alqaumu ba'dhuhum min ba'd, ikiwa watu baadhi yao na baadhi nyingine wako pamoja wanaume, je? Qala in istata'ta alla yaraha ahadun fala yarayannaha, ukiweza asione tupu yako yoyote katika hao watu, fala yarayannaha, asione, yani hata wanaume wenzako. Sasa utaona mikhalafati watu wanapokwenda kule baharini labda kuogelea, wengine wanavaa vichupi wanaume hao. La la la, ni haramu, mtu anapata madhambi hata kama ni wanaume watupu, kadhalika madhambi yapo vile vile. Idhan ihfadh auratak illa min zawjik au ma malakat yaminuk. Qala wal fakhidhani min al-awra, mapaja ni katika tupu.
Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam ma baina surrati warukba awra, rawahu Ahmad wa Abu Daud wa ghayruhuma an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, wa hadha isnadun hasan. Baina ya kitovu na goti ni aura kwa mwanamume. Wasaha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala al-fakhidhu awra, mapaja ni aura, ni tupu. Wasaha anhu al-amru bitaghtiyatiha, imesihi kwake amri ya kufunika mapaja. Mtume ameamrisha jambo hilo la wanaume kufunika mapaja yao kwa sababu ni tupu. Kosa la sita, atahawunu biakhdhi zina inda almasajid, kufanya dharau kuchukua vazi kamili wakati wa kuswali. Atahawunu biakhdhi zina inda almasajid, kufanya dharau kuchukua vazi kamili wakati wa sala kwenda misikitini. Qala wa hadha mukhalifun liqauli llahi ta'ala, jambo hilo lina khalif na kupinga maneno ya Allah mtukufu, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi wanadamu vaeni mavazi yenu wakati wa kila sala. Mtu avae vazi lake kamili akiwa anasali, asivae vazi ambalo ni nusu nusu. Kuna watu wanavaa vile vikoi vyao, mtu akiwa nyumbani kwake anakifunga hapa tu, huku kote kuko wazi, au anavaa kivesti tu hapa, manake joto limezidi, kwa hiyo huku kote kuko wazi, yuko mbele ya Allah huyo, anasali mbele ya Allah, anamuomba Allah katika sala yake, na huku kote kuko wazi huku. Hii si heshima, pia ni kukhalifu maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Mtu una kanzu zako 5, 10, una mashati yako, lakini unaswali huko kuko wazi, umeacha hapa tu, manake huku si aura. Kwa unazuia hii aura tu, kifua chote kiko wazi na mabega yako wazi. La, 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 sio hivyo. Mtume amekataza mtu kuswali na mabega yake yako wazi. Mtume amekataza kuswali mtu mabega haya yako wazi. Hasa zile vesti zile zinazuia, ni uzi tu uko hapa, mabega yote yanakuwa wazi, imekatazwa hivyo. Alafu ni heshima gani mtu kusimama mbele ya Allah, unafanya ibada ya Allah na nguo zako unazo, halafu unasimama hapo mbele ya Allah, mabega yako wazi, eti unamwabudu Allah hivyo? Kwa hiyo kuna watu hawazingatii maswala haya, kuna watu hawazingatii maswala haya, wao wanajiangalia wenyewe, joto limezidi bwana, joto limezidi sasa hivi. Kwa hiyo mtu anaswali kifua kiko wazi huko anaswali. Swala ya vipi hiyo? Idhan fasalatu iqbalun ala Allah, sala ni kumwelekea Allah. Wa haqqun an tukhadha zinatu lidhalik, na ni haki yavaliwe lichukuliwe zina, vazi kamili kwa sababu hiyo ya kumwelekea Allah. Wa an yatatayyaba al-abdu in amkana, ajitie marashi mtu ikiwezekana. Wa yaqta'a ar-rawaiha al-kariha, aondoshe harufu mbaya wakati wa kusali. Fa inna hadha min akhdhi zinati almustahabba, hii ni kuchukua pambo lililo la sunna. Mtu unasali mbele ya Allah unatakiwa uvae vazi zuri na kujitia marashi. Malaika yataadhauna bihadhihi arrawaih alkariha, malaika wanaudhika kwa hizi harufu mbaya watu wanazokuwa nazo. Kwa hiyo pengine mtu ana harufu ya majasho, harufu za sigara, vitu vya haramu pia mtu anakuwa navyo, anavuta sigara pale nje alafu anaingia kuswali. Ikiwa Mtume amekataza harufu mbaya za vitunguu, man aqala basalan au thuman fala yusalliyanna ma'ana au fala yaqrabanna masjidana, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, anayekula vitunguu maji, vitunguu saumu asije katika sala ya jamaa, asali nyumbani. Sasa wewe umevuta sigara, kitu cha haramu. Ikiwa vitunguu ni halali, sigara je ya haramu mtu anakuja nayo hapa? Kwa hiyo malaika yataadhaun, wanaudhika kama wanavyoudhika wanadamu na harufu mbaya, kadhalika malaika wanaudhika.
Kuna watu wazingatii jambo hilo, wanaingia msikitini kama mtu anacheza mpira na majasho jasho yake, mtu anasali tu na sigara sigara zake na miraa miraa. Hii ni ibada, unasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika kosa la saba, lubsu ma fihi musawaratun min dhawati al-arwah, kuvaa nguo ambayo ina mapicha ya vitu vyenye roho. Lubsu ma fihi musawaratun min dhawati al-arwah, kuvaa nguo ambayo ina mapicha ya vitu vyenye roho, wanyama, wanadamu, wadudu, kila kitu chenye roho picha yake imeharamishwa. Wa khasatan suwara al-kuffari min mutribin au la'ibin au ruasa au mashhurin, hasa hasa picha za makafiri wale wa mutribin, wale wenye kupiga miziki tarabu, au wachezaji mipira hawa, wachezaji basketball, pia ruasa wale viongozi wao, au mashuhurin au watu mashuhur katika makafiri. Kuna baadhi ya vijana wanavaa mapicha hayo, Kuna baadhi ya vijana wanavaa mapicha hayo, majezi yana picha za wachezaji makafiri. Haya yote ni mambo ya haramu kwa Waislamu. Wengine mabaya zaidi wameandikwa majina baada ya hizo picha, alafu kuna jina hilo la kikafiri mgongoni mwa Muislamu au watoto. Mzazi anakwenda kumnunulia mtoto wake fulana ile jezi imeandikwa Maradona, imeandikwa Maradona, imeandikwa jezi hiyo. Mtoto anaitwa Muhammad, mtoto anaitwa Salim, Saleh, anaandikwa mgongoni Maradona. Itaje wa kisasa huyo? Christina. Mtoto anaitwa Muhammad Christina. Haya, Christina Ronaldo. Mtoto utamhitaji vipi jina hilo la kikafiri, la kike kike? Christina si jina la kike hicho au? Cristiano. Ndio hilo hilo. Falubsu ma fihi sura min al-insan au al-hayawan au at-tayri muharram, kuvaa nguo ambayo ina picha, iwe ni picha ya mtu au ya mnyama au ya ndege, hili jambo muharram, limeharamishwa. Wadhalika liladillati alkathira, na hilo ni kwa dalili nyingi, fi tahrimi taswir, katika kuharamishwa hizo picha, wa ta'liqi suwar, na kubandika mapicha fil baiti, katika nyumba, au almalabis, au katika nguo. Walima rawat Aishatu annaha nasabat sitran fihi tasawir, pia hadithi aliyopokea mama Aisha radhiallahu anha kwamba aliweka pazia ambalo lina mapicha. Fadakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fanazaahu, alipoingia Mtume sallam akaliondoa pazia lile. Qalat faqata'tuhu wisadataini, mama Aisha asema nikalikata kata nikafanya mito miwili. Fakana yartafiqu alayhima, akawa Mtume anategemea kwa mito hiyo, yani ile picha iwe ni muhana, imedhalilishwa, kuweka chini baada ya kuichana chana na kuivuruga vuruga, kuiweka chini au kuikalia ile picha. Idhan fakana yartafiqu alayhima, Mtume akawa anategemea mito hiyo miwili. Muttafaqun alayhi. Qala ahlul ilmi wa yahrumu ala dhakarin wa untha lubsu ma fihi suratu hayawanin wa ta'liquhu wa satru aljuduri bihi, ni haramu kwa mwanamume na mwanamke kuvaa kitu ambacho kina picha ya mnyama, pia na kukibandika na kustiri na kufunika kuta kwa nguo hiyo. Wataswiruhu kabira, na kupiga picha ni jambo katika madhambi makubwa. Hata fi satrin wa saqfin au wasaqfin wa haitin wa saririn wa nahwihima, mpaka katika pazia na sakafu juu na ukuta na kitanda na mfano wa vitu hivyo, haitakii kuwa na hizo picha. Walubsu ma fihi sura lilkafara fihi nawu i'jabin bihim wa muwalati lahum, Kuvaa nguo yenye picha ya makafiri kuna sampuli ya kupendezewa na hao makafiri na kuwapenda. Fihi nau ijabin bihim wa muwalatin lahum, ile kuvaa picha ya makafiri kuna sampuli ya kuwapenda, ya kufurahishwa na hao makafiri, lakini pia wa muwalati lahum, na kuwapenda. Wa hadha min albala, hii ni katika balaa kubwa. Lianna alkafira yubghidhu wa yubghadhu wa yukrahu, kafiri anachukiwa likufrihi, kwa ukafiri wake. Wala yu'jabu bihi wala yu'adhamu wala yuhabbu, kafiri hafurahishi, Muislamu hafurahishi na kafiri, wala haadhimishi kafiri, wala hapendezwi kafiri, hapendwi na Muislamu. Ni jambo la haramu Muislamu kumpenda kafiri vyovyote alivyo, vyovyote anavyofanya. Ni haramu Muislamu kumpenda kafiri, sababu kafiri ni mtu amemkufuru Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi utampenda mtu aliyemkufuru Allah na mtume wake? Kwa ni jambo la haramu. La tajidu qauman yu'minuna billah wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum, hata kama ni baba zao, hata kama ni watoto wao, hata kama ni ndugu zao, hata kama ni jamaa zao, ni haramu Muislamu kumpenda kafiri na kuvaa nguo zao au kuvaa hizo nguo za picha zao na majina yao. Moja kwa moja hii ni kuwapenda, moja kwa moja ni kupenda. Huwezi ukavaa jina hilo na picha hiyo isipokuwa unampenda huyo. Na haya yote yanatokea na mambo ya kupenda haya maboli haya. Mtu anapenda boli mpaka inapelekea kuwapenda wale wachezaji wenyewe, hiyo inapelekea hivyo. Lakini kama mtu ajishughulishi na mambo hayo hawezi kuingia katika mapenzi. Lakini watu wameingia katika mapenzi hayo mpaka sasa hivi, leo hachezi yule, subhanallah. Mtu afurahi, anahuzunika, fulani leo hachezi leo, boli la leo fulani hayumo, manake aliumia. Sasa anaumia yeye, anahuzunika kwa fulani kwamba hachezi na kusikitika, mtu hana raha, chakula pia hali vizuri, manake mchezaji fulani leo hatacheza gemu ile. Si ni mapenzi hayo? Nini kama si mapenzi? Mbona usemi kwamba leo Abu Hashim aumwa leo, Allahu akbar, mbona usemi hivyo? Hapana, hiyo ni kuwapenda, hiyo ni haramu. Muislamu anapenda madhambi kiasi hicho bwana, kiasi cha kuhuzunika mchezaji ameumia, unahuzunika wewe Muislamu. Hiyo moja kwa moja ni kuwapenda makafiri, ni jambo la haramu, tunatakiwa tujiepushe. Haya maboli haya ndiyo hatari kubwa. Hawa wa magharibi, hawa makafiri wamefanikiwa sana katika mambo haya ya maboli, kuwatoa Waislamu katika sala zao na kuwahuru na maboli na kuwapenda makafiri. Hapa wamefanikiwa moja kwa moja. Hapa katika mambo ya maboli wamefanikiwa hawa Waislamu. Baadhi ya Waislamu wanaacha sala, baadhi ya Waislamu wanaacha wajibati zao za nyumbani kwa sababu ya kuangalia maboli. Mtu anatakiwa ajiepushe na vitu hivi ambavyo vimeletwa na makafiri. Kwa nini hatufanyi vitu ambavyo vimeletwa na Uislamu? Tunashughulika na vitu ambavyo vimeletwa na makafiri hawa, mpaka inapelekea kuwapenda makafiri hawa. Kwa ni jambo la hatari, tuwazuieni watoto wetu. Watoto wetu wameingia katika mambo haya mpaka mtoto kula hawezi siku hiyo, manake Liverpool sijui nini imeshindwa leo, kwa hiyo kula pia hawezi, manake masikitiko yale. Hii ni hatari sasa, hii ni hatari. Nasallallahu salama wal afia, wallahu.